Unashangaa kwa nini umeshatumia dawa zaidi ya siku 5 ama wiki nzima ama wiki 2, lakini bado hujapata yale matokeo ambayo ulikuwa unayatarajia. Hapa nazungumza na wanaume wanaopitia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Unapokutana na muuza dawa yeyote, anakwambia kwamba ukitumia hii ndani ya siku 2 utakuwa na performance nzuri sana, utakuwa na stamina nzuri sana, lakini pia maumbile yataweza kusimama kwa kiwango kizuri sana. Ila baada ya kutumia unaona matokeo amna, au unaweza ukaona kwa kiwango kidogo, lakini baadaye maumbile yakarudi kama yalivyokuwa kwenye tatizo la awali. Sasa kama ni mwanaume, kitu ambacho unatakiwa kuhakikisha ni kwamba hakuna changamoto yoyote ambayo unaweza ukaitibia ndani ya siku 1, ndani ya siku 2 na ukaweza kupata matokeo mazuri. Vinginevyo utaendelea kupewa booster ambazo zinakusaidia ndani ya masaa na hazitaweza kutibia changamoto yako. Ukweli ni kwamba mwanaume anayepitia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume lazima kutakuwa na chanzo ambacho kimepelekea tatizo lake, na hiko chanzo kimejijenga ndani ya muda mrefu sana. Kwa hiyo haina maana kwamba utatibia ndani ya siku 1 na upate matokeo mazuri. Endapo unahitaji kupona kwa uhakika changamoto yako, iwe ni changamoto ya kuvimba kwa tezi dume, iwe ni maambukizi ya korodani, iwe ni changamoto ya maumbile kusimama kwa ulegevu ama kushindwa kusimama kabisa, hakikisha upo tayari kuvumilia na kufuata utaratibu maalum ambao daktari wako anakuelekeza, sio kutaka matokeo ya haraka. Ukiendelea kutaka matokeo ya haraka, wataendelea kukudanganya wengi sana, na bado unachokitafuta hautakipata. Like na kushare ujumbe huu kwa wanaume wengine, ili na wao wapate taarifa, wajifunze, lakini pia waache kurudia kosa lile lile.